Muda huu.
Wewe unapenda kunipelekesha?
Ah, njaa inauma bwana.
Haya sawa, nimekuelewa.
Abduli mwanangu, vipi wewe umekaa hapa tu unachezea chezea simu tu? Eh? Yaani dada yako hapa anafanya usafi hapo anakwambia unachezea chezea simu tu. Kwa nini usiende kwenda kwenye shamba la miogo kule ukachuma miogo ukaja nayo? Nenda kang'oe miogo kule, unasikia? Mimi hapa natoka mara moja hapa. Ng'oa miogo mletee dada yako hapa apike chai. Unaelewa? Sheria mwanangu.
Baba.
Nimehangaika hangaika humo ndani kuzunguka zunguka kuangalia miwani yangu mbona sioni. Jana uliweka wapi mwanangu?
Ah, miwani iko ndani baba.
Wewe, hebu nenda kaniletee mara moja.
Ngoja nikuangalie.
Sasa mwanangu, mimi naenda kwa Makabwela kule, ila kama jinsi nilivyokuambia.
Sawa, haina
Kaka wako atafuata miogo utafanya kama vile nilivyokuambia. Ndio hivyo bwana. Ah.
Ya juzi. Simba kimeoza. Oza kabisa. Piga goli, piga goli moja. Sio sajili gani? Wa balaa. Ndio yule. Ndio.
Habari zenu watumishi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ngaju.
Umefanya kila njia kuja niende kwa
Bwana Yesu asifiwe. Ee Mwenyezi Mungu, bariki kijiji hiki, bariki kijiji na watu wake. Amen.
Wenyewe. Wenyewe. Mzee Lumuli.
Ah.
Ah, mkuu.
Saibo. Karibu sana. Karibu sana. Amimu.
Baba.
Hebu leta mkeka hapa. Saibogi vipi?
Afadhali mkuu nimekukuta.
Karibu sana.
Jana bana nilikuwa kwa Binu.
Saibogi mwanangu anakuambia hujasikia?
Ah, ndugu yangu na mambo mengi si unajua tena ndugu yangu. Da, jana. Ah, mwanangu maraba mwanangu. Ah, samahani unajua. Ndugu yangu.
Saibogi vipi?
Yangu mimi hapa nimekuja wangu hapa, si unajua naye mambo yetu tena. Kuna mzigo wako lakini ni hivi ulikupata kweli? Mwachia Binu pale. Sijui kashafika hapa maana tumeachana muda fulani kidogo.
Hapana, Binu bado hajaja.
Hajafika. Kuna jambo linanitatiza, kuna mtoto ananisumbua sana. Ananitatiza sana.
Odi.
Ah, Binu huyo?
Za saizi jamani.
Karibu karibu.
Odi jamani.
Ah, mama la mama.
Karibu unaweza kukaa.
Soge soge basi nikae.
Unaweza kukaa.
Oh.
Najua. Naangalia naona mambo yetu yamekuja nayo.
Chelewa sana kulala ni?
Ai, amna ndugu yangu. Za saizi jamani.
Ala, uhelia.
Karibu Binu.
Nilikuwa nazungumzia saizi hapa mimi. Mzigo letu hilo mkuu. Huo ndo mzigo nilikuwa nikiusema mkuu. Mzigo umetoka bara huo. Koba limetoka bara hilo.
Kazi kafanya nani?
Mimi hapa mzigo umetoka bara huo. Umetoka bara. Koba hilo limetoka bara mkuu.
Safi sana Saibogi. Hujawahi kuniangusha.
Siwezi kukuangusha mkuu.
Binu. Safi sana.
Siwezi kukuangusha mkuu.
Jamani, mimi nimekuja hapa kwanza kuna jambo nimeona niwaletee.
Jambo la heri la shari.
Nisikilize kwanza. Kwenye hiki kijiji jamani kuna mchungaji kaingia.
Mchungaji.
Katusalimia sijui nini sijui nini yani, lakini mimi yule mchungaji kama nina mashaka naye, yani simuelewi elewi. Kwa sasa sijui tunafanya sijui tutaanza jambo la mchungaji au tutaanza jambo la Saibogi.
Binu. Nasikia masikio yangu, yani mchungaji kaingia kwenye kijiji chetu.
Mkuu, kuna mchungaji.
Hapo hapo. Kama umenifungua kichwa hivi.
Mimi wakati kabla sijafika sijaja kwako mimi. Njiani nimekutana na mtu mmoja hivi msafi msafi hivi. Akanisalimia salimia hivi, lakini kwa jicho langu la kunengeneka lile. Yule mtu nilimuona sio sahihi. Na hisi atakuwa ni yeye.
Ndio yeye huyo huyo mchungaji.
Sasa sikilizeni vijana wangu. Hili swala najua liko serious.
Ndio mkuu.
Na huyu mchungaji aliyokuja kwenye kijiji chetu.
Ndio mkuu.
Sasa nasema hivi, kama mimi mkuu, naomba tukutane muda wetu ule ule.
Kabisa. Tawile mkuu.
Tutakutana sehemu yetu ya Kilinge. Sawa?
Tawile.
Tutakutana sehemu yetu ya Kilinge kule. Tutalijadili vizuri swala la huyu mchungaji na kwenye hiki kijiji ataondoka. Sisi hiki kijiji toka kinaanza mchungaji hajawahi kuwepo hapa. Sisi ndio wenye mji huu.
Tawile, tawile, tawile wa kwenu, tawile.
Sasa kama mimi mkuu wenu, muda wetu ule utakapofika tusichelewe.
Tawile wa kwenu mkuu.
Tumdhibiti mapema sana sana sana. Amimu.
Namba.
Njoo mwanangu. Aweke ndani.
Pale pale unapokaa.
Mahali kuna kazi nzuri sana.
Basi ngoja mimi niende jamani.
Jamani, tujitahidi kuwahi.
Kama tulivyozungumza mkuu.
Sawa vijana wangu?
Kama tulivyozungumza.
Wala hata msijali. Wahi. Sawa. Amimu. Haya, ingiza mkeka ndani. Ndani.
Nimekutafuta unaondoka bila hata kuaga. Nilikuwa nimeenda kuchota maji mama. Kwa hiyo ndio uende dukani. Ah, shika hela nenda dukani kapate unga tuje tupike hapo chap chap. Mambo
Poa mzima.
mzima kwema?
Kwa unaenda?
Naelekea hapo dukani, mama amenituma. Naomba unisindikize basi.
Sasa nataka baba ametoka nyumbani, sasa kirudi akitukuta tupo itakuwa balaa.
Ah, dada. Tumsindikize bwana. Wakati kasema tumsindikize, basi tumsindikize.
Vipi hapo? Mambo fresh.
Wewe tena na pombe zako.
Unajua, mchungaji kaja hapa. Aomba huyo. Wewe, au unasemaje wewe? Lakini hayo makini hapa kijiji chetu atapiga machoyo mai.
Wapendwa katika Bwana, nafurahika kuwakuta nyote hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani wapendwa katika Bwana, mimi nipo hapa kwa ajili ya kutangaza neno la Bwana. Nina imani wote tunamjua kwamba yeye ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili ya kutakasa dhambi zetu, yaani kwa ajili ya kutukomboa sisi kondoo wake. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, ningeomba kidogo, kwa sababu nimekutana na vijana, vijana ni zao la kesho. Kwa hiyo ningeomba kidogo tufanye maombi kwa pamoja kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Naomba tufumbe macho kwa pamoja kwa ajili ya kusali mara moja. Baba,
Mchungaji, kwani ulikuwa unaenda?
Tanzania.
Eh?
jana Mungu yu mahali popote.
Huyo Mungu unamsema hapa, sisi wala hata tumjui. Kwa hiyo ni heri tu ungepita ukaenda.
Yeah.
Shoga yangu, na umsikilize mchungaji kidogo.
Na wewe mtulia.
Ya mchungaji. Ila mwanangu, unajua nini? Mimi hapa nataka kuokoka. Nataka hata siku moja sisi walevi uje utuombee.
Safi safi, kijana wangu,
Nyie mtondokeni.
Unaona?
nashukuru kidogo kwa kukubali kwamba Yesu ni mkombozi wa maisha yako.
Kwa sababu sasa
Naomba nikuombee. Naomba nikuombee
Nyie msitondokeni. Twende twende twende.
Yeah. Ya mchungaji.
kijana. Hawa vijana Mungu atawatangulia wanakoenda, ila wewe kijana, kwa kuwa wewe umeamua kuokoka na kumfata Bwana, basi haina budi nikuombee.
Na pale.
Naomba tufumbe macho nikuombee.
Kumbe tena.
Naomba tufumbe macho nikuombee.
Omba. Tuone.
Tufumbe macho kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, namleta kijana huyu mahali hapa.
Ama kwa hakika kijana huyu ni kijana aliyepotea, leo ameamua kuja kwako Baba, na mkabidhi kwenye mikono yako Baba, na mtakasa kwa damu yako Baba. Kuanzia leo Baba, kijana huyu ameamua kumtumikia Bwana na kuungana na mimi katika neno hili la Mungu, kumtangaza Mungu, na kwa hakika maombi yetu bila shaka Mwenyezi Mungu utayapokea. Amen. Asante.